Kul amantu billahi thumma istaqim. Lazima umwamini Allah alafu usimame na msimamo anaotaka Allah tabaraka wa taala. Wa amilu salihat. Jambo la pili linalokutenga mbali na hasara ni kuwa na matendo mazuri. Hii dunia inataka imani nzuri ndani ya moyo, lakini imani yako lazima itangazwe na nini? Vitendo. Vitendo vyako ndio vinatangaza imani. Laysa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wasaddaqathu al-aman. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema imani si kwa kutamani tu, mimi Muislamu, mimi Muislamu. Kuna mtu anaweza kukwambia wewe waniona mimi si swali, lakini mimi nina imani kushinda hawa wanaoswali. Muongo, mrongo huyu. Huwezi kuwa na imani na wewe huswali. Ni mfano mtu akwambia mimi sipigi mswaki lakini mdomo wangu anuka vizuri. Utamwona nani huyu? Atakuwa nani huyu? Chizi huyu, si ndio? Hapigi mswaki lakini mdomo unanukia vizuri. Haiwezekani. Madamu upigi mswaki mdomo wako utakuwa na harufu mbaya. Hufanyi matendo ya imani, huswali, huwezi kuwa na imani. Kwa hivyo illa alladhina amanu wa amilu as-salihat, lazima uwe na matendo mazuri. Matendo mazuri baina yako wewe na Allah, ibada, swala, wasoma Qur'an, wafunga saumu ya faradhi na sunna, wamtaja Allah adhkar kwa wingi. Hizi ni ibada. Lakini pia na matendo mazuri katika baina yako wewe na viumbe vya Allah, kwa sababu utendaji wa imani ni aina mbili. Qur'ani yote ikisifu mtu kuwa na imani inaleta sifa mbili, sifa ya ibada mzuri na tabia mzuri. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah asema wamefaulu waumini ambao katika sala zao wana unyenyekevu. Hiyo ni ibada mzuri, au sio? Sifa ya pili, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, mambo ya kipumbavu wanajitenga nayo, wanayapa mgongo. Hiyo ni tabia njema, hana matusi, hana upumbavu ule, hana upumbavu ule. Utakuta ibada, tabia. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wanatoa zaka, ni ibada zaka. Lakini sifa ya nne, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanafanya nini? Wanahifadhi uchi zao na tendo la uchafu wa zinaa, si wazinifu. Tabia nzuri. Nenda kila sifa moja, ibada mzuri, tabia mzuri, ibada mzuri, utendaji mzuri. Muumini anatembea na miguu miwili. Akiwa msikitini, watu wakimwona msikitini, Masha Allah, mswalina mzuri. Lakini pia akiwa sokoni, akiwa nyumbani na majirani, akiwa yeye na mke wake, akiwa na ndugu zake, akiwa na wenzake kazini, watu pia Masha Allah. Akikosekana wasema, hatujamuona Ali leo, kwani Ali mgonjwa bwana? Sasa, kweli bwana, ndio naona hapa sokoni leo hakuna raha bwana, kumbe Ali hayupo. Sio msalina mzuri, lakini ukitokea sokoni watu wasema a'udhu billah, laja hilo shetani likubwa, babake shetani yuaja. Hapana, lazima imani iwe na mambo mawili, ibada mzuri, tabia nzuri. Kwenye aya nyingine imeanza na tabia nzuri alafu ibada nzuri. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Hii ni tabia. Waja wa Allah wenye imani ni wale ambao wakitembea katika ardhi wanatembea na utulivu, hawana shari na mtu. Hata mpumbavu akiwakosea adabu, wajibu lao inakuwa salama, amani iwe juu yako. Hiyo ni tabia njema. Lakini la pili, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Hii ni ibada. Wana tabia njema, wana matendo mazuri na vile vile wana ibada nzuri. Mpaka mwisho utakuta tabia nzuri, ibada nzuri.
Bali hata Qur'ani ilipomtaja mtu anayepinga dini hii kafiri mkubwa, imetaja ni mtu ambaye ana kasoro ya mambo mawili: hana ibada nzuri, hana tabia. Nani atanipa nasi hii, dalili hii kwamba Qur'ani yasema mtu kafiri anayepinga dini hii na kuikanusha ni mtu ambaye hana vitu viwili? Nani atakumbuka? Jamani, hii Qur'ani inataka iingie kwenye maisha. Hii dini itumike, isiwe tu mwanachuoni mmoja sema si dharura kuzunguka na msahafu mfukoni, lakini ni dharura kuzunguka na maisha ya msahafu mitaani. Yaani maisha yako unapokwenda yawe ni maisha ya Qur'ani, japo hakuna msahafu mfukoni. Itakuwa ni hasara umeubeba msahafu, lakini matendo yako si matendo ya mushafu.